Baada ya Simba Sports Club kuzuiliwa kutofanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa na kuandika barua kutoka mamlaka husika kupeleka bodi ya ligi wao kutopeleka timu, na baadaye bodi ya ligi wakatoa taarifa mchezo umeahirishwa, utapangwa muda siku mbili hizi hivi karibuni.
Kwanza ningekuwa na mamlaka, bodi ya ligi ilikuwa inavunjwa haraka sana. Kama ningekuwa na mamlaka, bodi ya ligi ilikuwa inavunjwa haraka sana kama uwezekano upo.
Bodi ya ligi kiongozwa
Cha kwanza. Sawa eh? Kwa sababu wanasema Simba imezuiliwa na katika barua yao imezuiliwa na meneja wa uwanja. Kamishna yupo. Sawa? Ina maana ile tukio lilikwisha pale pale. Mimi babu ni nyumba. Hata kama nafanya nyumbani kwangu kuna utaratibu wa kuja wageni, lazima mgeni unifahamishe, baba ninakuja kesho. Huo ni utaratibu upo. Haimaanishi kwa sababu najua wageni watakuja, basi wewe ingie tu nyumbani kwangu uingie tu, hapana. Baba nimeshafika naingia. Meneja wa uwanja anafahamu utaratibu kwamba mchezaji au ama timu kabla siku moja timu ngeni ifanye mazoezi kwenye uwanja wa mechi kesho. Sawa? Anafahamu hilo jambo. Lakini je, taarifa amepewa? Na anathibitisha taarifa sikupewa. Kama taarifa hakupewa, wewe unaingiaje? Ile nyumba tayari mimi kuna watoto wangu, nimewaka wamekaa nyumbani wapo. Sawa? Wanafahamu baba kama kuna mgeni baba atambua. Kuna mgeni kaja, baba atawaruhusu waingie ndani. Sawa? Kama baba kutoa ruhusa, watoto hawezi kuruhusu wewe uingie ndani. Sio, nielewa ninachomaanisha? Kwa mantiki hiyo, hawa wanaosadikika walikuwa mababu sasa sijui wa Yanga sio watu gani, walikuwepo kwenye mamlaka yao kulinda siku yao, uwanja mali yao. Sio umeona vizuri? Simba baada ya kuklemu hiyo wanatoa taarifa hapo hapo, kesho hatuchezi mechi. Tazama udhaifu ulikuwepo. Tayari bodi imeshapewa taarifa, kesho Simba hatuingii uwanjani. Na kukiri hilo, bodi asubuhi inaingia inasema mechi ipo. Tazama kwamba walisikia taarifa ile, mechi ipo, sawa. By saa 8 ndio hiyo taarifa anakuambia mechi ile hamna. Sio vizuri? Kwa mantiki hiyo wao wanasema ndio role model wa mpira wa Bongo hapa. Sawa bwana? Mechi ile ilishatoka saa 10 saa 12 saa 1 saa muda ule. Kanuni ilisema Yanga ndio atangulia uwanjani. Sio maana yake? Mechi ikabadilishwa. Nani alimtoa kwenye mchezo? Kama saa 10 nifike, wewe saa 12 unabadilisha hapo. Nani maana wewe nitoe kwenye mchezo mimi? Sio maana yake? Maana tayari Simba sio role model wa mchezo. Au timu wa mpira hapa nyumbani. Cha kwanza na crash. Sawa. Cha pili, bodi ya ligi imeshindwa kusimama kwenye mstari. Kanuni inakwambia kabisa kugomea kuto kufanya mazoezi katika michezo hiyo umefanya vurugu, zipo adhabu zake. Na adhabu zake atahukumiwa huyo alikuzuia. Wewe thibitisha, mimi bwana huyu ndo amenipiga. Huyu kama hujaenda polisi pale, hujathibitisha. Sio unaona vizuri? Wewe ukitendewa ovu lolote, hujaenda polisi, wewe hujatendewa ovu. Sio unaona vizuri?
Kwa maana mamlaka haijui.
Mamlaka haijui. Sasa wewe unasema umezuiliwa na barua yako inathibitisha meneja wa uwanja amekuzuia uwanjani. Umethibitisha meneja wa uwanja. Leo naamka na mada kwamba Yanga ametuzuia mabosi wao. Wako wapi kwa barua yako? Hawapo. Mpaka hapo dakika X. Simba wamesema wenyewe mechi hakuna. Na kweli mechi ikawa hakuna. Asubuhi maelekezo bodi ya ligi imepata kutoka kwenye klabu ya Simba, kwa sababu Simba wanaamini kabisa walikuwa wanakwenda kuchezea gharika ya hatari.
Simba
Walikuwa wanatambua kabisa gharika ambayo ilikuwa inakwenda ni hatari, kwa sababu wewe wenyewe umeshasema golikipa wao tegemezi ana matatizo yake. Sawa?
Musa bin Kamara.
Yule bwana Shemfono mzee wa kujiweka ana matatizo yake. Nani angesimama pale? Kapombe mbovu. Nani angezuia ile safu ya pale ya kina Pacome na timu yake? Asingeweza. Kwa hiyo walifahamu kabisa mechi hii ya kwanza ni kuvuruga, tuhakikishe mechi haichezeki. Na hilo jambo wamefanikiwa kupitia TFF. Ndio maana mimi nasema TFF na bodi yake ya ligi ikae chini ijitathmini. Kama wanawali kuna watu waharibu msoka hapa nchini, basi ni Simba na bodi ya ligi. Inaonekana kwa maelekezo zaidi kabisa kwamba yapo Simba anatakiwa apate matokeo fulani katika mechi hii. Leo unasema Yanga imeingia uwanjani. Yanga anafuata kanuni. Kanuni zinamtaka Yanga yupo uwanjani. Sawa, umeshamzuia. Sawa, haya mengine anakwenda Bunju na nini?
Salumu, baada ya taarifa kutoka Young Africans na imani taarifa wameipata, ndio mkapeleka timu mpaka uwanjani na wao hapo mkafanya, wakati muda huo mechi ishaahirishwa saa 8.
Ndio. Saa ngapi? Saa ngapi unapeleka taarifa? Sawa, kanuni inakwambia vipi? Kanuni inakwambia vipi? Masaa mangapi upate taarifa? Kanuni inakwambia vipi? Imekiukwa kumbeba Simba akijua kwamba matokeo anakwenda kuyapata tarehe 8 Machi yalikuwa ni hatari kwake.
Believe me, hicho ndicho kueleza.
Wanasema mliwazuia kwa sababu walikuwa na wazee pamoja na mbuzi Benjamin Mkapa, bado wanakufanya mazoezi.
Wazee ni haki ya timu, lakini uwanjani anatakiwa aende mzee, ende timu. Timu inatakiwa iende pale, na ndio maana hata barua yao hawakusema wamezuiliwa wazee wao. Wamesema timu yetu imezuiliwa na nani? Na meneja kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Kwa hiyo swala la wazee kuwepo nyuma, mbuzi kuwepo ndani, jogoo kuwepo ndani, sisi haituhusu. Sisi haituhusu, tunahitaji timu ingie uwanjani kwa utaratibu wa meneja wa uwanja. Kwamba nimepata taarifa hiyo, taarifa ya meneja iko wazi. Sikupata taarifa. That's all.
Jana Young Africans wametoa taarifa kuhusiana na mchezo wao wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Wamesema dabi wanaitambua wao ni tarehe 8 mwezi wa 3, si vinginevyo. Hata bodi ya ligi ikitoa taarifa hawapo tayari kucheza, au vinginevyo hawapatia alama 3 pamoja na pointi 3. Naungana nao management ya Young Africans.
Na hapo ndipo tunapotaka kuthibitisha au kuja kuona TFF inakwenda kwa staili gani. Msimamo wa Yanga Afrika kwamba hakuna tena dabi nyingine. Dabi nyingine hakuna. Sawa. Ikija TFF kusema mechi lazima iwepo, tutajua hapa kuna jambo lilikuwa limetengenezwa. Kama Simba ameweza kusema hatupeleki mechi kesho na mechi ikafa automatically kwa nguvu za watu na mechi haipo. Yanga akisema siendi, wewe una shida gani kama mechi ya Yanga si mechi ikafa?
Kutokea Young Africans kapeleka timu,
Hatupeleki timu leo. Hatupeleki timu. Mechi ya msimu huu, dabi ya msimu huu imekwisha. Hatuna tena mechi na Simba msimu huu. Kama wana mechi tutacheza mechi na TFF. Basi.
mnakiuka bodi ya ligi pamoja na TFF.
Hatukiuki. Tunachofanya kuikumbusha TFF isimame kwenye misingi ya sheria na kanuni za mchezo. Tunaposema tulikuwa tunalalamika hapa waamuzi ndio chanzo cha mchezo. Ikatengenezwa seti safi kabisa, dakika moja. Ikatengenezwa seti safi ya waamuzi na wakajua Simba, kwa sababu Arajiga ni mtu ambaye kama kwa 80% huwa mtu kufuata sheria sana za mchezo. Kwa hiyo akajua hapo tumeenda kufa moja kwa moja. Kwa hiyo katika hilo tunazungumza TFF wameteleza, wamepepesa macho na wana haja ya kuja kwenye watu wa michezo kutuomba radhi.
Young Africans waombe radhi na TFF.
Waombe radhi Yanga Afrika kwa sababu ndio tendoa makosa, lakini kuomba Watanzania na watu wengine wote ambao mechi hii walihitaji kutoka mbali. Mimi kwa kuna watu 30 kutoka Mwanza. Watu 30 kutoka Mwanza. Sawa? Hawakuweza kufika hapa. Wako njiani ambao mechi hakuna. Wameingia tushagarimia kila kitu. Kwa hiyo TFF waje waombe radhi kwa watu wa michezo pamoja na kuteleza kwao, wakiwa wana haja jamani wa Tanzania, wana michezo. Kwa kilichotokea hicho, usumbufu uliotokea, TFF inaomba radhi, tutatoa taarifa zingine baadaye. Kwanza waje waombe radhi katika tasnia ya mpira. Asante sana kusikiliza. Na nalaumiwe TFF na bodi ya ligi.
Nani alaumiwe?
That's all.
Sema ulikuwa unakufa ile mechi, mashabiki wa Simba, Young Africans.
Anakufa nani? Anakufa nani? Angekufa ngapi? Nimekupa mfano mwepesi, ubora wa timu ya Yanga, sawa, na udhaifu wa Simba uliokuwepo. Simba alikuwa anakufa nyingi, na ndio maana jana maustasi wamesema jana maustasi na mashehe wa nini wa mbuzi? Kuna malisho mle ndani? Hakuna malisho mle ndani.
Elie Mpanzu alikuwa anakusubiria Saluni.
Huyo Mpanzu angecheza nani? Wote Simba nishakwambia wangekuwa mabeki wote. Mpanzu angekuwa beki, Ateba angekuwa beki. Kwa sababu tunafahamu uwezo wa timu yetu, uwezo wa kikosi chetu. Simba alikuwa atoboe, hana nafasi ya kutoboa. Simba amesepa na kijiji, tunamtakia kila la heri msimu ujao. Asante sana.
Mpaka mkamfuata Bunju.
Tumemfano kumwonyesha kwamba tupo mechi ya kirafiki. Ligi si ligi, wamekataa ligi. Tupo mechi ya kirafiki. Tucheze kwenu hapo hapo. Waamuzi Mediali na Mo wawepo hapo. Sisi tutapiga kwenu.
Nikushukuru sana Saluni.
Asante sana, karibuni tena.